Naam, mtazamaji, ni wasaa wa Jicho Letu Mikoani na leo hii tupo mkoani Iringa. Baadhi ya wakazi wa wilaya Iringa wanakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa huduma za afya kutokana na kukwama kwa ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Nyamihuu kwa sababu ya mvua za mawe zilizoambatana na upepo mkali kunyesha katika kijiji hicho. Kutokana na hali hiyo, wakazi wa kijiji hicho hulazimika kutembea umbali mrefu kufuata huduma ya afya. Hata hivyo, hatua hiyo inatokana na asilimia kubwa ya wananchi waliokumbwa na madhara hayo kuelekeza nguvu zao katika ukarabati wa nyumba na makazi yao na hivyo kushindwa kuchangia gharama za ujenzi wa zahanati yao ya kijiji. Oliver Moto ana undani wa makala hii.
Ni zaidi ya kilomita 15 wanazotembea wananchi wa kijiji cha Nyamihuu wilayani Iringa wakifuata huduma ya matibabu katika kituo hiki cha afya cha Nzihi.
Shida tunayoipata, yani ukiumwa ghafla, hata kidispensari tu hapa kwetu Nyamihuu hamna.
Awali wananchi hawa walikusudia kusogeza huduma ya afya kwa kujenga zahanati hii, lakini kutokana na madhara ya mvua yaliyowakumba kwao, sasa shughuli ni moja tu, ni kukarabati nyumba zao kwa kujenga au kuwezeka paa zilizoezuliwa ili kujiweka salama.
Kwa hiyo nimeona nyumba yangu inaathirika, ndio maana nimesema ngoja nibanebane hivi hivi na udongo.
Zahanati hii ambayo ujenzi wake ulikadiriwa kukamilika mapema mwaka huu, sasa hautaweza kufikia ukomo kama ilivyodhaniwa kwa kuwa zinahitajika zaidi ya shilingi milioni 30 za kukamilisha zahanati hii, huku wananchi wakidai kuwa hali yao kiuchumi si nzuri.
Pesa nyingi wananchi wamepeleka kwenye ukarabati wa majengo yao ambayo yaliharibiwa vibaya na mvua. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatuwezi kabisa kuendelea na ujenzi wa zahanati hii.
Uongozi wa serikali ya kijiji hiki cha Nyamihuu nao unaona kuwa suala la kukamilika kwa ujenzi huu ni kazi ngumu kwa kuwa uchumi wa wananchi wake si shwari.
Ni kweli hili nalo ni tatizo, kwa sababu wananchi wangu kweli wanajituma, ni wepesi wa kuelewa jambo, lakini kutokana na hali walionayo ni ngumu kwa kweli, hatufikiri kama hii zahanati kwa kweli inaweza kaisha.
Royce Cheyo ni afisa mtendaji wa kijiji hiki cha Nyamihuu, anazungumzia madhira wanayoyapata wananchi kwa kukosa huduma jirani za matibabu.
Kwa kweli kwa hili janga lililokuja, binafsi nalaani kwa sababu limekwamisha kabisa na linakwenda kukwamisha shughuli nzima ya maendeleo.
Richard Kasesela ni mkuu wa wilaya ya Iringa, anaona suala la afya kwa wananchi wake ni jambo la msingi, na hapa anatafuta njia mbadala ya nini kifanyike ili kukamilisha ujenzi huu wa zahanati.
Kwa wale wadau wafanyabiashara wanaokuja na mafuso na nini wachangie kidogo tuweze kukamilisha zahanati hii ili hao wananchi watibiwe na waweze kufanya kazi ya maendeleo.
Oliver Moto, Star TV, Iringa.